Serikali imeturudisha enzi za nyuma sana. I am very shocked and embarrassed to be a leader in Kenya today, kwa sababu badala ya kupatia Wakenya maendeleo, tunaenda tunawapatia loose change, kitu inaitwa handouts. Badala ya kupeana pesa ya capitation watoto wapate 22,000, tunapeana 16,000, tunabaki na 6,000 ya kila mwanafunzi, alafu tunakuja tunapatia mzazi wake 200, alafu anatupigia makofi. It is an embarrassment. Kwa hivyo mimi nawaomba, nimesikia mnaitwa Kajiado, mmeitwa State House, msikose kuenda, endeni, lakini mkumbuke kuna tofauti ya kura na kula. State House tunaenda kukula, lakini wakati wa kura tutapiga kura with our conscience. Enda pale, chukua handout, and I will tell you what the danger is. We have a, yule aliwekelewa ile kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya, si mnamjua? Yule aliwekelewa kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Wakati alikuja mbele ya bunge, kamati ya bunge, alisema mali yake yote vile inatoshana, lakini sasa kwa wiki moja anapeana karibu milioni 20 akifanya harambee. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka wapi? Wacha niwaambie, hiyo sio pesa yake. Hakuna mtu amechukua mshahara yake atupatie. Hiyo ni mali yetu, mali ya umma. Na ile kitu inanishangaza ni kwamba tunajaribu kupiga hesabu mahali inatoka, hatuoni. Kwa hivyo afadhali yule mwizi unajua anaiba wapi kuliko huyo anaiba na ujue anaiba wapi. So ikifika 2027 hao wezi wote wa Kenya Kwanza tuwapeleke nyumbani.